Okay, asante sana Mr. Speaker na wabunge wenye wako hapa.
Maliza ufunge
Kitu ambacho mimi nataka kuweka clear. Wakati tunatoa statement hapa, ni vizuri tunamaliza yote hadi mwisho. Hii serikali imekuwa na ka trend kadogo kafanya vitu venye wanataka.
Na nimaliza maybe saa 1, ongea tu saa 1.
Just another day ndio security ya Chief Justice ilikuwa imetolewa. Saa hii the other day ndio security ya Chief Justice ilikuwa withdrawn. Saa hii Ruto amekuwa akirun hii nchi ni kama family business.
Watu wa media saa 1 ikifika tupatane Donholm.
Na sasa ni wakati wa kumwambia ukweli bila kumuogopa. Asipoambiwa ukweli hatasikia.
Songa.
So wakati Rigathi Gachagua anasema ukimtoa usifike Mount Kenya, ako na right ya kusema hivyo juu anaelewa hii serikali venye imekuwa ikioperate. Tumekaa hapa sasa hii hatujui nani majority kwa bunge, tujui nani minority, hakuna court order yoyote ambayo inachukuliwa serious na hii serikali. So saa hii ni wakati wale wananchi wako na nguvu kabisa wajitokeze na wajitokeze na ushupavu na wakosoe hii serikali na wawaambie ukweli. So wakati William Ruto yuko, hata akinyamaza tunajua nini inaendelea. Time ya kuimpeach Rigathi Gachagua alikuwa amenyamaza. Baadaye watu wake wamekuja wakafungua roho wakasema yeye mwenyewe ndiye alitoa hizo orders. So hata hii ya Chief Justice tunajua yeye ndiye anapanga venye mambo itaendelea. Kwa mada ya pili, mambo ya baba. Leo baba amekuja, ametoka AU, ameenda Mombasa. Baba wakati amejua nini Mr. William Samoei Ruto amekuwa akimchezea, amekuwa akifanya biashara na yeye.
Ongea tu, ongea tu.
Ndiye amekuja amesema nini? Atasikiza ground ndio itampatia mwelekeo. Nataka nione wale wafuasi wa baba mlikuwa mnasema mtalinda hii serikali ya William Ruto na mawe. Baba akipeana direction, nataka kuona mtalinda serikali gani, ya baba ama William Samoei Ruto. Ni hayo tu kwa sasa, asanteni.